Baba, pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Unaweza,
unaweza, unaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe.
Wastahili, wastahili,
Wastahili, wastahili, Baba, wastahili, hakuna kama wewe.
Urukiwe, urukiwe,
Urukiwe, urukiwe, Baba, urukiwe, hakuna kama wewe.
Urukiwe, urukiwe,
Urukiwe, urukiwe, Baba, urukiwe, hakuna kama wewe.
Urukiwe, urukiwe,
Urukiwe, urukiwe, Baba, urukiwe, hakuna kama wewe.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
Unatosha, unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha, hakuna kama wewe.
Unatosha, unatosha,
Unatosha, unatosha, Baba, unatosha, hakuna kama wewe.
Unatosha, unatosha,
Unatosha, unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe. Shangiliwe, shangiliwe, hakuna kama wewe.
Shangiliwe, shangiliwe,
Shangiliwe, shangiliwe, hakuna kama wewe.
Unatosha, unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha, hakuna kama wewe.
Unatosha, unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha, hakuna kama wewe.
Hapa jioni ya leo, haleluya. Nataka jioni ya leo, ombi langu ni tukue na matarajio mahali hapa jioni ya leo. Mungu anaenda kunena pamoja nasi jioni ya leo. Kila mtu mahali hapa, popote unapotusikia, na kuomba kwa jina la Yesu, karibu usongee, usongee karibu, songea karibu. Nataka nimlete mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempaka, amemwandaa jioni ya leo kwa ajili ya kunena na maisha ya watu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa sote tumshangilie Yesu tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakazi wa Cheptais, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasikia sauti hii? Kama unasikia sauti hii, naomba unipungie mkono. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu ni kwa sababu ni siku nyingine ambayo amepanga tukue mahali hapa kueneza upendo wake Yesu Kristo katika mji wa Cheptais. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivyo kabla tujaendelea, ningependa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunaliinua jina lako maana umekuwa mwema kwetu. Asante ni kwa sababu ya siku ya leo Mfalme. Asante ni kwa sababu tunajua ya kwamba leo ni siku ambayo Mungu wetu umetupangia ya kwamba tukaweze kusikia neno lako Bwana. Asante ni kwa sababu ya upendo wako na kutufikisha mahali hapa Bwana. Ninaomba ya kwamba Mungu wetu ukatukuke mahali hapa. Sifa zote na utukufu Bwana ni zako milele. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku ya kwanza tulipoanza mkutano huu, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akinena hiyo siku alikuwa akitufunza kuhusu Yesu ni nuru ya ulimwengu. Amen. Na ninakumbuka akisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Ningependa turejelee pale kidogo kisha tuendelee.
Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu.
Endelea.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Palipo na nuru hakuna giza tena. Kule ambapo kuna giza. Amen. Na kwa hivyo Yesu ni suluhisho kule ambapo kuna giza, inamaanisha palipo na giza tunapata nini?
Amen.
Nuru. Amen.
Amen.
Kama Yesu ni nuru ya ulimwengu. Kuna hadithi moja kuna mtu alikuwa akieleza hadithi moja, alikuwa akisema mahali fulani ya kwamba alioleka katika mji fulani, sitasema ni wapi, ambaye alisikia huko hivyo kulikuwa na watu wanakimbia usiku, wachawi. Kwa hivyo alikuwa akisikia, naye kule alitoka kwao hakukuwa na hizo vitu, hakuwa ameona. Kwa hivyo alikuwa akisikia, ilikuwa ni kama hadithi. Amen. So siku moja hakuwa muoga. Na alikuwa akilala alikuwa wakati usiku amelala, siku moja akatoka nje, choo ilikuwa iko nje mbali. Akasema wacha niende, akasikia kwenda haja ndogo, akaamua kwenda nje. Kumbe bwanake wakati alijua huyu anajifanyanga yeye si muoga, akasema leo nataka kuona kama ni kweli yeye si muoga. Akaenda choo akamaliza haja yake, mama akisonga yeye pia anasonga. Akashindwa atafanya nini, na akipiga nduru vile yuko itakuwa ni aibu, watazafikiria yeye ndio mmoja wao, kwa sababu unajua watu huwa wanasema, sijui kama ni ukweli, wakati mtu anakimbia mwingine hana nguo, sasa sijui kama ni ukweli. Sasa akasema nikikimbia watasema basi ni mimi, na mimi ndio nimekuwa nikisikia hii story. Akasema sasa nikipiga nduru itakuwa ni aibu. Akasema wacha nijikaze kabisa. Kumbe aliyekuwa anamjaribu alikuwa ni mumewe. Akisonga anasonga, akifanya nini anasonga. Sasa akaona hii ni kama tutakimbishana compound mzima, kilichoko heri tu nipige nduru, atakayetoka nje atoke anisaidie. Vile aliekelea nduru huyo na akatoroka na akaingia kwa nyumba. Sasa kufika kwa nyumba vile aliingia hivi akakuta bwanake anacheka, akamuuliza unacheka nini? Wote wakacheka, akamwambia ulikuwa unajifanya kwamba wewe ni shujaa, kumbe ukuangi jasiri. Hapo hivyo akajifunza, kuna kitu moja alijifunza hapo moja, ya kwamba si vizuri kukua muoga, si ndio? Kama angechukua tu angejiamini na aseme huyu ninaweza fanya chochote ama ninaweza ingia kwa nyumba, kama hangekuwa na hiyo uoga hangetoroka. Nimesema hii hadithi, si ndio? Sasa tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo. Wakati Yesu ni nuru, tumeambiwa pia tunajua kwamba Yesu ni suluhisho, si ndio? Suluhisho kwa mambo mengi sana. Unaweza kuwa labda wewe ni mgonjwa, Yesu analeta suluhu, unapata uponyaji. Ukimtazamia yeye unapata uponyaji. Na ni wakati mara mingi mtu huwezi jua kwamba Yesu ni suluhu, si ndio? Hadi wakati utakapoambiwa ya kwamba Yesu ni suluhisho. Hivyo nimekuja kueleza wakaji wa Cheptais kwamba siku ya leo ya kwamba Yesu ni suluhisho. Tunaposoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 18, mlango wa 8, samahani. Mathayo mlango wa 8 kuanzia mstari wa 14 hadi wa 17.
Biblia inasema hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulikuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, Akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Amen. Rudia tena. Mama mkwe wa Petro.
Mstari wa 14. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa.
Hawezi homa. Inamaanisha alikuwa na homa. Amen.
Amen.
Unaona saizi tuko ile season yenye kuna watu wengi, mtu ako na homa, unakuta mtu amelala chini. Hawezi, saa zingine unahisi kichwa inakuuma, uko na homa kali, unakohoa. Unaona kama pia mama mkwe wa Petro alikuwa na homa. Hivyo inamaanisha alikuwa amelala chini, ni mgonjwa. But aliposikia Yesu alipompata pale, akamgusa na hivyo akapata uponyaji. Kwa hivyo tunajifunza nini? Tunajifunza ya kwamba Yesu ni suluhisho katika magonjwa yote. Haijalishi una ugonjwa gani. Unaweza kuwa umetembea kwa hospitali, daktari anakuambia kuna hii ugonjwa, uko na hii tofauti na tofauti, lakini unakuta Yesu ni suluhisho. Wiki hii ilipoanza, mimi mwenyewe nakumbuka nilikuwa mgonjwa, nikajipeleka hospitali. Kwa hospitali nikienda, daktari aliniuliza nani ndio mgonjwa, nikamwambia ni mimi. Sikuwa naonekana mgonjwa, lakini kwa sababu mimi mwenyewe ninaelewa nilikuwa nahisi vibaya, nikasema afadhali nijue ninaugua wapi. Nikajipeleka hospitali. Wakati nilienda hospitali, wakati ninaeleza daktari, akaniambia endelea kuniambia ninakusikiza. Nikamwangalia daktari nikashindwa, sasa huyu. Na vile alikuwa amekaa, nikaanza nikajiambia niko tu hivi na solution moja. Heri nimwambie kenye nina feel, ninahisi, anieleze niende kama ni kwenda kwa laboratory nikapimwe, alafu wajue shida iko wapi. Wakati nilikuwa ninamueleza, nikimwangalia daktari mwenyewe nikaona ni kama heri mimi vile niko. Lakini nikajiambia kwa sababu nimejipeleka haina haja nijifanye ninajua mingi sana. Lakini nikakuta huyo daktari pia hakukuwa na suluhisho. Amen. Kwa sababu kile kenye alinituma niende nipimwe ilikuwa ni negative.
Amen.
Aliniambia niende nipime malaria na ulcers. Na ndani yangu nikajiambia mimi hizo vitu sina. But nikarudi nikajiuliza, kama ninajua vizuri kwamba Yesu ni solution na mimi mwenyewe nimejipeleka hospitali, kwa hivyo wacha nitii, kwa sababu Biblia inasema kutii ni bora. Amen.
Amen.
Nikatii, nikarudi nikamrudishia results. But nikatoka pale nikajifunza kitu moja, ya kwamba wanadamu hawana suluhisho na maisha yetu. Kwa sababu wakati nimemwelezea vile ninahisi kila kitu, hakunipea suluhisho. Badala yake kitu yenye alikuwa amefikiria niko nayo, si hiyo ni shida yenye nilikuweko nayo. Na wakati niliamini Mungu na Mungu akaniponya. Amen. Kwa sababu nilikumbuka ya kwamba niko na Mungu ndani mwangu. Na kwa hivyo kama kwa mapigo yake nilipata uponyaji, na alichukua magonjwa yetu ili tupate uponyaji. Nikaamua kuamini neno la Mungu na nikapokea uponyaji. Amen. Kwa hivyo vile niko hivi siumwi na tumbo tena.
Amen.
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 Hivyo tunajifunza ya kwamba Yesu ni nini? Ni uponyaji. Kuna mtu ameweza kuwa mahali amelala, labda umelala chini, unaugua, unasema nimejaribu kutembea kwa hospitali, ninahisi vibaya, daktari huyu aliniambia hii, nimekunywa dawa nimemaliza, sijapokea suluhisho yote, mwili wangu bado unahisi vile vile, ama labda ndio umeendelea kuworsen. Lakini leo nimekuja kueleza ya kwamba usitegemee tu ripoti ya daktari peke yake. Daktari wa kweli ni Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ingawaje ndio tunaenda hospitali, si vibaya kwenda hospitali na si dhambi kwenda hospitali. Ni vizuri ili uweze kujua unaugua wapi na shida ni nini. Unajua ukishajua uko na chanzo cha ugonjwa wako, chanzo cha shida yenye uko nayo, utajua vile unajua una deal nayo. Amen. Kwa hivyo wakati nilipoenda na nikaelewa shida ni nini, na nikajua kwamba niko na Yesu ambaye yeye ndio aliniumba na ananielewa zaidi. Hivyo akaniponya. Amen.
Amen.
Yesu pia ni suluhisho katika maisha yetu. Unaweza jikuta uko sisi hivi kama wanadamu tumeumbwa kwa ili tuweze kumwabudu Mungu. Amen. Na wakati tuko hivi haujui Unaweza kuta kenye unafanya uko na kiu ya mambo mengi. Unaweza kuta wakati maybe unahisi unatamani kwenda kanisa, unahisi ufanye kitu fulani, lakini unashindwa, unasema nitaanzia wapi? Kwa hivyo hiyo kiu ambayo uko nayo, Yesu anaweza kuiondoa hiyo kiu. Amen. Maana Yesu ni mkate wa uzima. Wakati una njaa, mtu unaenda kutafuta chakula, si ndio? Na wakati uko na kiu ya neno la Mungu, Yesu ni mkate wa uzima. Kwa hivyo ukimwamini na kulisoma neno lake na kumwamini, unapokea uponyaji, unapata suluhisho katika maisha yako. Kiu yote ambayo uko nayo inaondolewa. Amen. Hallelujah. Kitambo nilikuwanga muoga sana. Sidhani kama ningekuwa hata nimesimama mbele yenu. Na kama sio Yesu, sidhani kama ningekuwa nimeacha kuwa muoga. Amen. Wale walinijua kitambo, si nimeendelea kuimprove? Yes, amen. Singeweza kusimama mbele ya watu, lakini kwa sababu niko na Yesu ndani yangu, alikuwa suluhisho ya uoga. Kwa hivyo uoga wote uliondoka na ukaisha. Amen. Hivyo ningependa kuambia mtu yeyote ya kwamba wakati unahisi kuwa muoga, amini tu Yesu atakuondolea hiyo uoga. Kwa hivyo yeye ni suluhisho. Suluhisho kwa kila kitu. Suluhisho kwa kiu yenye unasikia uko nayo. Unajua hata mtu ndo aende akunywe pombe, alihisi kiu ya kwenda kutafuta pombe, si ndio? Akaona nikikunywa hii pombe kiu yangu itaisha. Badala yake ukimaliza asubuhi ukiamka uko na hangover. Unasikia sijui ati utafute nini, ama unarudi tena sijui ndio kutoa lock, badala lock kutoka ndio unazidi ndio una lock kabisa, unazidi kujilock. Lakini sasa Yesu ni suluhisho. Kwa sababu gani? Wakati leo umelewa, unahisi kabisa unashindwa utafanya nini. Haimaanishi amekuacha. Ukimwendea kwake atakukumbatia, ni kwa sababu anakupenda. Yeye mwenyewe ni pendo na upendo wake ni wa kweli. Amen. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie apate kuokolewa. Amen. Ukimwamini Yesu utapata kuokolewa siku ya leo. Haleluya. Ukimwamini Yesu utaokolewa. Hiyo inaonyesha ya kwamba Yesu alitupenda sisi sote. Hakuangalia tunatoka wapi. Inaweza kuwa umetoka katika familia ambayo labda ni washerati, washerati ni wengi. Mambo mengi yenye mnafanya mambo yanayomchukiza Mungu. Lakini wakati utamkubali Yesu, kwa sababu yeye ni pendo na akatuonyesha upendo wake kwa kumkubali mwanawe wa pekee, mtoto tu wake pekee yake kabisa aliyempenda, ili atufilie sisi sote ili tupate wokovu. Amen. Na kwa hivyo kwa sababu ya wokovu ambao tuliupata, hata sisi pia siku ya leo tumekuja kueneza upendo wa Yesu Kristo. Haleluya. Yesu pia ni suluhisho katika utumwa. Haleluya. Yesu akikuweka huru, unakuwa huru kweli. Tunaposoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 36.
Amen.
Yohana 8:36. John 8:36.
8:39 inasema, basi mwana akiweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Amen. Rudia tena, enda polepole.
Biblia inasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Hapo mwana na huru inamaanisha labda we ni mtenda dhambi, yale ambayo unatenda ni machukizo mbele za Mungu. Kuna mambo mengi ambayo yanachukiza Mungu. Kwa mfano, unapenda kusema uongo, wewe ni mwizi, wewe ni mnyang'anyi, mambo tu ambayo hayampendezi Mungu. Haleluya. Hayo mambo ndio ukimkubali Yesu kukuwa suluhisho, anakufanya unakuwa huru, unakuwa huru kweli. Amen. Yesu ni suluhisho katika dhambi. Dhambi, dhambi. Amen. Tukisoma katika kitabu
Yohana 8 mstari wa kwanza hadi 11, Biblia inasema, Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni na watu wote wakamwendea. Naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu yeye, akasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu mzee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, Mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Amen. Hallelujah. Kwa sasa tutatumia lugha gani kumdescribe? Tuseme alikuwa na mume ambaye si wake. Alikuwa msherati. Amen.
Amen.
Lakini wakati kitambo, wakati mtu angetenda dhambi wakati wa sheria, alikuwa ameletwa kwa Yesu, ilikuwa inafaa afanye nini? Apigwe mawe auawe. Lakini wakati walimpeleka kwa Yesu, Yesu akauliza, hakuna kati yenu ambaye ametenda dhambi. Amen.
Amen.
Hivyo inamaanisha nini? Yesu alimuonyesha huruma. Amen. Na hivyo kuna watu wengi, hata mimi ni mmoja wao.
Amen.
Yesu alituokota, tulikuwa watenda dhambi na Yesu akatuokoa. Amen.
Amen.
Wakati Yesu alituokoa, hatukukuwa vile tulikuwa sikuwa nafanana hivi vile ninafanana. Kumaanisha Yesu wakati anakuchukua, anakuosha dhambi, unakuwa anakusafisha, unakuwa mzuri, unakuwa mweupe, anakufanya unafanana na yeye. Haleluya.
Amen.
Ningependa kuambia mtu yeyote ambaye unaweza kuwa umetenda dhambi, unasema hata mimi leo asubuhi nimeiba. Na labda hata unasikia sauti na labda uko na mtu kwa nyumba na ambaye si mume wako. Lakini Yesu kwa sababu ya upendo wake, ndiposa siku ya leo tumekuja mahali hapa. Tunakueleza ya kwamba Yesu anakupenda. Hivyo wacha kutenda dhambi na umrudie kwake, atakusaidia. Haleluya.
Amen.
Yesu pia yeye hufanya mtu ambaye anahisi kukataliwa. Unajua, nimekuja nikagundua kitu moja. Kuna watu wanatenda dhambi zingine ama mtu hufanya mambo mengine ni kwa sababu kule unahisi kama umekataliwa na kila mtu. Kwa mfano, kuna mtu nilikuwa nasikia historia yake. Alikuwa msichana mdogo, alianza kubakwa akikuwa na miaka 3 ama 6 hivi. Kwa hivyo kwa maisha yake wakati alikuwa mkubwa, alijua ya kwamba hakuna mtu yote anayenipenda. Hakuna mtu yote ambaye anatamani maisha yangu. Hivyo alikuwa akijua kwa sababu mimi ni kama watu hunitumikia tu, mtu anakuacha. Akaishi kwa maisha ile anajua mimi sikubaliwi na yeyote. Nimeishi kukataliwa. Unaweza kuwa unapitia hiyo hali ama uliwahi pitia hiyo hali. Inakufanya unajiondoa uko mbali na watu. Lakini Yesu ukimkubali siku ya leo akuwa suluhisho katika maisha yake, atakupenda, utahisi upendo ambao mwanadamu yote hawezi akakuonyesha. Amen. Unajua mwanadamu hawezi kukupenda vile Yesu anakupenda. Si rahisi. Kwa mfano saizi tutumie, God forbid, tuseme saizi mtu amekuja anataka kunishoot, kuniua. Upate tu mmoja kuja aseme kwa sababu yeye niue mimi kwa badala yake. Si rahisi ukute mtu anaweza fanya hivyo. Lakini utakuta Yesu alifanyika dhambi, Alikubali kufanyika dhambi ili sisi tufanye nini? Tupate wokovu. Amen. Alikubali makosa yetu. Yeye mwenyewe hakuwa akifanya makosa. Yeye mwenyewe hakuwa akitenda dhambi. Lakini alikubali kupitia hayo yote mateso yetu ili sisi tupate wokovu. Amen. Hivyo siku ya leo ningekuja kuambia mtu wa Cheptais ya kwamba ukitaka kuhisi upendo wa Yesu kabisa, njia rahisi tu ni moja: kuamini, kumkubali Yesu awe mwokozi wa maisha yako, na utapata suluhisho zote katika maisha yako. Haleluya. Maana yeye ni suluhisho.
Amen.
Unaweza kuwa unapitia mambo mengi, unafanya vitu ambavyo unahisi ni kama hazikupendezi. We mwenyewe unajikuta umetenda mambo ambayo hata wewe mwenyewe hayakufurahishi. Unaishi maisha unahisi ni kama sina umuhimu katika hii maisha. Ni kama kila kitu yenye ninafanya inachukiza kila mtu. Lakini wakati unamkubali Yesu, Yesu anafanya nini? Anakuwa suluhisho katika maisha yako. Unakuta ile kiu ambayo ulikuwa ukisikia kufanya, mambo mabaya ambayo ulikuwa ukifanya, Yesu anakuwa suluhisho na anakusaidia, unakuwa mtu mkamilifu. Kumalizia ya kwamba Mungu aweze ukubali Yesu aweze kukuokoa siku ya leo. Mkubali yeye, maana yeye ni Yesu, yeye ndiye njia ya uzima na ukweli. Amen. Hivyo ukimwamini tu, ni kuamini kwa moyo wako na kukiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha ya Yohana mlango wa 10 mstari wa 10.
Haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amen. Natamani kukuwa na uzima tele. Uzima tele na tele na tele.
Amen.
Hivyo ukitaka kukuwa na uzima tele, suluhisho tu ni moja, ni lazima mkubali Yesu.
Amen.
Maana yeye ndiye njia ya uzima na kweli.
Amen.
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 Ukimkubali yeye, kwa sababu yeye ndiye njia ya kufika kwa Baba ambaye ni Mungu wetu. Ukimkubali utapata kupata maisha ya milele. Amen.
Amen.
Na hautaishi maisha ambayo unahisi ni kama unajihukumu. Hautaishi maisha ambayo unahisi ni kama umetenda dhambi, unajihukumu kila wakati. Wakati unajua, wakati uko na Yesu, kwa sababu yeye ni suluhisho na yeye na Roho wake yuko ndani mwako. Wakati hata unahisi ni kama umetenda dhambi, umefanya kitu ambacho inamchukiza Mungu, utamkimbilia Mungu mara moja haraka, utamkimbilia mbio na kuweza kumwomba msamaha, na unakuta maisha yako yanazidi kukua sawa. Haleluya.
Amen.
Kama yeyote, ni nani ambaye anatamani kumpokea Yesu? Kama unajua hujampokea Yesu awe suluhisho kwa maisha yako, songea karibu. Songea karibu. Tusongee karibu kwa yeyote ambaye anamtamani Yesu.
Shangilia Bwana. Hiyo ndio mwisho yako kweli. Bwana. Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa upendo huo mkuu ya kwamba ameweza kunena nasi watu wa Cheptais jioni ya leo. Namshukuru Mungu kwa sababu tumeambiwa ya kwamba Yesu Kristo ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo nuru huwa, giza huondoka, kwa sababu nuru inaangaza, alafu giza linatoweka.
Amen.
Na kuna mambo mengi ambayo Biblia imeongea jioni ya leo kuhusu matendo ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeambiwa ya kwamba katika haya matendo ya giza kuna mmoja peke yake ambaye anaweza kutusaidia, naye ni Yesu Kristo. Na nimekuwa venye walikuwa wanahubiri, nimekuwa nikijiuliza jambo moja, ya kwamba katika haya matendo ya giza hakuna lile ambalo hutendeka katika nuru ama pahali penye kuna mwangaza. Ninaangalia hata kama ni wizi, mtu huiba kwa siri, aibi wakapenye watu wamejaa hivi na aende tu amue nataka kuiba kitu fulani.
Anaiba pahali ambapo kuna siri, yani pahali ambapo amejiambia ya kwamba hakuna mtu ananiona. Kama ni usharati, mtu hutenda katika siri, na hiyo siri ndio inaongelewa jioni ya leo kama giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatenda mahali ambapo mtu hakuoni. Kama hata ni fitina, mtu anatenda katika siri. Anapoongea na mwingine anamwambia na usiambie mtu. Kama ni kitu kile ni kizuri, si utapenda mwingine ambiwe na mwingine ambiwe na mwingine ambiwe. Lakini umewahi kujiuliza kwa nini mtu anasema nimekuambiako tu na usiambie mtu? Kumaanisha hilo ni tendo la giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata ya kwamba kama ni kulewa, mtu anakuwa tu ni mzuri katika wakati ambapo ni mwangaza hivi, ni mzuri tu, anaongea vizuri kwa heshima, anasalimia watu, na kwa sababu ameona jambo anasema ya kwamba jambo hilo nataka kuliongelea. Anasema sitaongea jinsi vile nilivyo, ninaenda nikunywe, nikishakunywa nikuje niongee. Alafu watasema ya kwamba ni pombe ndio ilikuwa inafanya ongee. Leo hii nataka kusema ya kwamba hiyo ni uongo, na hiyo uongo ni tendo la giza, kwa sababu kama kitendo hicho ama kama maneno yenye unaongea hayo ni maneno ya sawa, kwa nini usiongee wakati ambapo uko soba? Mbona useme uende ulewe? Jioni ya leo tumeambiwa ya kwamba kuna yule anayeondoa kiu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kugundua kulewa husababishwa na kiu yenye mtu ako nayo. Usharati husababishwa na kiu yenye mtu ako nayo. Uongo husababishwa na kiu ndani mwa mwanadamu. Hata wizi husababishwa na kiu yenye mtu ako ndani, iko ndani mwake. Nasema kwamba nikiiba hii niende nifanye hivi, nitafanya hivi. Ni kiu inasababisha mtu afanye nini? Aende kuiba. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni jioni ya leo, ni kwa sababu ametuambia ya kwamba kunaye anayeondoa kiu. Bwana Yesu asifiwe. Na anayeondoa kiu hahitaji malipo, hakuna chochote utatoa ili aweze kukufanyia.
Amen.
Leo hii utaambiwa ya kwamba uko na shida hii, wewe ni mgonjwa. Mwingine atakwambia ya kwamba ili upone ninahitaji ulete kuku ya papo, ninahitaji ulete shuka ya bluu, ninahitaji ulete sijui kikoi ya green. Alafu ukishaleta hivyo vitu vyote viwe ni mpya, kisha nitakuombea na kuambia, na utaleta mshumaa, na hiyo mshumaa itakuwa ya rangi rangi, sijui ya maragaraka, ulete, alafu mimi nitakuombea. Lakini jioni ya leo, kwa wewe unayesikia sauti hii, Yesu ameona shida zako, ameona kuteseka kwako. Umeambiwa ya kwamba hii ugonjwa utafanya hivi, nifanye hivi, ndiposa upone, na umejaribu hata kufanya hayo yote hujapona. Tumeambiwa jioni ya leo ya kwamba Yesu ni mponyaji, na Mungu aliyekuumba, mpendwa, mahali ulipo, ambaye unasikia sauti hii, aliyekuumba ameona shida zako, ameona matatizo yako, ameona shughuli yote ambayo unafanya, amekuhurumia.
Amen.
Aliyetuhurumia akamtuma mwana wake aliyekuwa hana dhambi, akadhihakiwa, akafanyiwa yote msalabani, ili leo hii tuweze kusimama mahali hapa kutangaza upendo huo. So wewe ambaye unasikia sauti hii mahali ulipo, wewe ambaye unasikia sauti hii mahali ulipo, haijalishi uko katika duka lako, haijalishi uko katika jikoni, haijalishi unapika, haijalishi ni kitu gani unafanya, lakini elewa ya kwamba Mungu anakupenda na ndiposa amesababisha usikie sauti hii. Leo hii ameona mahangaiko hiyo yote na yuko tayari kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo yuko hapa kukusaidia, akuondolee kiu hiyo, Haijalishi ni kiu ya nini, Yesu yuko tayari kuikausha, akuondolee shida hiyo yoyote ile ambaye uko nayo. Kama ni shida katika mahusiano, inaweza kuwa hata ni mahusiano katika jamii, inaweza kuwa ni mahusiano mahali pa kazi, inaweza kuwa ni mahusiano katika biashara yako, inaweza kuwa ni mahusiano katika dini mahali ambapo unashiriki, inaweza kuwa ni mahusiano mahali ambapo unafanya biashara, hata mahusiano katika mahusiano na marafiki zako. Jioni ya leo Mungu ameona jinsi umehangaika, ili watu wakikuona wanatoroka, ili kila wakati ni wewe wa kufanyishwa kesi. Jioni ya leo yuko hapa kukusaidia wewe unayesikia sauti hii. Mungu yuko hapa akusaidie. Yesu yuko hapa akaushe hiyo kiu, akuondolee hiyo aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mambo mengi ambayo umepitia, leo hii imekutia aibu.
Amen.
Ukitembea kila mahali unatembea katika aibu. Mungu aliyekuumba ameona hiyo aibu na anataka kuondoe katika hiyo aibu. Leo hii akupe jina ambalo utatembea kwa ujasiri. Ukiitwa mwana wa Mungu, utatembea kwa ujasiri ukiwa na tumaini. Utatembea kwa ujasiri ukijua ya kwamba kuna yule unayemtumainia leo hii. Hata nini ikitendeka, una mahali ambapo unaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa wewe ambaye unasikia sauti hii, kilomita 5 mraba, ninakutangazia ya kwamba jioni ya leo Mungu ameona shida yako, Mungu ameona mahangaiko yako, Mungu ameona yale ambayo unapitia, na leo hii yuko hapa kukusaidia.
Amen.
Ninaomba mtu wa Cheptais, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Anasema katika Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20, anasema nimesimama mlangoni ninabisha. Bwana Yesu asifiwe. Amesimama mlangoni anabisha. Umesikia sauti hii Jumapili ya kwanza, ukasikia Jumapili iliyopita, umesikia Jumapili hii. Usifanye moyo wako mgumu. Anasema nimesimama mlangoni ninabisha. Awaye yote akifungua, hajasema nani, awaye yote kumaanisha anybody, mtu yoyote, mtu yoyote. Jioni ya leo ukisikia sauti hii na ufungue moyo wako. Mlango mahali pale Biblia inamaanisha moyo wako. Ukifungua moyo wako, Yesu ataingia na atakausha kiu ambayo inakusumbua. Atakuondolea yale yote ambayo yamekufinya. Atakuondolea hata aibu ambayo imekutia aibu unapotembea. Hauwezi ukatembea kama ujasiri. Inafanya watu wanakudharau. Lakini leo hii Yesu yuko hapa kuweza kukusaidia, kukuondolea hiyo aibu. Hautatembea katika kudharauliwa tena. Leo hii utapewa jina mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa upendo, wapendwa. Yeye ana upendo mwingi jioni ya leo na yuko hapa kukusaidia. Wewe ambaye unasikia sauti hii, hata hii sauti ni kubwa kuliko hii. Wewe ambaye unasikia hii sauti, njoo hapa jioni ya leo, njoo hapa. Baba, niinulie mkono, fanya hivi mahali huko. Unasema ya kwamba ninataka kufungua mlango wa moyo wangu, Yesu aingie anisaidie. Mambo haya yamekuwa ni mazito kwangu, na jioni ya leo kunaye yule ambaye anaweza kunisaidia, ambaye anaitikia kunisaidia. Fanya hivi mahali huko, inua mkono wako hivi, unainua kwa Mungu anayekuona, ambaye amekuona na akatutuma jioni ya leo mahali hapa, ya kwamba upate pumziko. Nasema ya kwamba upate pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Upate pumziko. Kiu hiyo aondoe. Najua si kupenda kwako, hata wewe. Na ukitaka kujua ya kwamba ulevi haiwezi kukusaidia, unalewa leo tena Kesho unasikia ulewe, kumaanisha unasema niko na kiu, unalewa tena, kesho unaenda kulewa. Haijaondoa hiyo kiu, lakini kuna yule ambaye anaweza ondoa hiyo kiu na hautakuwa na hiyo kiu tena. Mahali huko, inua hivi mkono unapokuja ukisongea hapa, ili tuweze kuomba pamoja. Mahali huko, usisikie shetani anayekuambia ya kwamba ati na hii naye wewe umefanya haya, kila mtu amekuona, kila mtu anajua, ati na Mungu naye hatakusamea. Hiyo sauti puuza, ni sauti ya uongo, ni shetani ambaye anakudanganya. Biblia inasema filia wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Alifilia wenye dhambi. Kwa hivyo mahali huko, puuza hiyo sauti ambayo inakuambia ati sijui nani amenijua, sijui nani huyo ambaye amekujua hajakusaidia. Lakini kuna leo ambaye atakusaidia milele na utaishi kwa amani milele. Usisikie sauti ya huyo anayekuambia kwamba wanakujua. Kwa hivyo njoo, inua mkono wako hivi ukisonga, tuombe pamoja tunapomalizia katika jina la Yesu Kristo. Songa, songa karibu tuombe. Najua ya kwamba hata mimi nilizaliwa, wazazi wangu walikuwa ni Wakristo, mama yangu alikuwa ni mchungaji, nikaitwa mtoto wa mchungaji, nikaelekezwa katika njia, yani mlango wa kanisa na katika utaratibu wa kanisa wa dini. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu siku moja Mungu akanena na moyo wangu ya kwamba kuna njia moja ambayo inaniidhinisha ama itaniidhinishia uzima wa milele, na hiyo njia ni Yesu Kristo. Sio dini ambaye niko ndani, sio dini ambaye mama yangu ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na najua leo hii kunaye kama mimi ambaye alizaliwa akiwa katika dini, akaelekezwa katika hiyo dini. Lakini jioni ya leo, mtu wa Mungu, acha nikuambie mahali huko ya kwamba kuna njia moja ambaye ni ya uhaki wa uzima wa milele, nayo ni njia ya kama dini iliyo bora, bali dini kanisa moja ambalo Biblia inaongelea ya kutupeleka katika uzima wa milele ambaye tumeambiwa hapa ni Yesu Kristo. Nasema ya kwamba mimi ndio njia, mimi ndio ukweli na mimi ndio uzima. Na anasema ya kwamba mimi ndiye mlango na hakuna atakayeingia pasipo kupitia kwangu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo mahali huko nataka kusema hivi, usiangalie nani wa dini yenu anakuona, maana hata kusaidia. Lakini Yesu Kristo yuko hapa kukusaidia. Yesu Kristo yuko hapa akuelekeze unapotembea, unapoishi, uwe na uhakika ya uzima wa milele. Ningependa tu kusema ya kwamba wacha tutulie kidogo wapendwa, tuombe pamoja, alafu tuondoke pamoja katika jina la Yesu. Mahali huko songea karibu, tuombe pamoja. Na yule ambaye anataka kumpokea Yesu Kristo, njoo katika jina la Yesu. Njoo utengeneze mambo yako na Mungu jioni ya leo, upate njia iliyo ya ukweli. Biblia inasema kuna njia inayoonekana ni njia nzuri, lakini mwishowe inakupeleka kwa mauti ama mautini. Lakini kuna njia ambaye ni Yesu Kristo ambaye itakupeleka katika uzima wa milele. Njoo mahali hapa tuombe. Songa, songa tuombe. Wewe ambaye unataka kumpokea Yesu unaweza songa hapa. Kama unataka kutengeneza maisha yako na Mungu, songea hapa katika jina la Yesu. Yesu anakupenda na anataka akusaidie jioni ya leo. Songa tu watoto, hata kama nyinyi mnataka kuombewa, songa hapa. Good, good, good.
Wa Mungu ni wa watoto, si ndio? Amen. Kama unataka kumpokea Yesu njoo. Kama unataka wewe ni mgonjwa labda ama kuna shida yoyote uko nayo, njoo Yesu akutendee jioni ya leo, maana yuko hapa. Usiairishe, useme kesho. Biblia inasema leo ndio siku ya wokovu. Usiseme kesho, ya kesho huyajui. Njoo wewe ambaye umesikia sauti hii, njoo mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Watoto, mnasoma? Mnasoma shule gani? Unaendanga Sunday school? Nyinyi ni watoto wazuri, si ndio? Haya, wacha tuombe. Baba, tunakupenda jioni hii, tunakuenzi, tunakutukuza ni kwa sababu ya watoto hawa. Wewe ni Mungu unayewapenda, uliye na mpango mzuri ni kwa sababu ya maisha yao. Asante Bwana ni kwa sababu ya jioni hii, jinsi vile wamenyenyekea mbele zako ni kwa sababu ya sauti yako. Uonaye sirini ni wewe Bwana. Ninaomba ya kwamba kutanika na kila hitaji ambalo kila mtoto yuko nayo. Ninaomba Bwana ukawainue, ukawaimarishe, uwafanye kuwa wakuu katika jina la Yesu. Naomba neema yako kuwa juu yao Mtakatifu. Ninaomba mwanga wako uangaze katika maisha yao. Pokea utukufu ni kwa sababu wewe ni Mungu. Ninatangaza Mungu ya kwamba mfalme, watoto hao wamebarikiwa. Na Baba yangu, ninaomba ya kwamba ukawazingire na kuwaficha katika mbawa zako. Baba, ukawalea katika njia zako katika jina la Yesu. Jitwalie utukufu, maana wewe ni Mungu uliye na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yao. Sifa zote zikurudie jioni ya leo, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo tunaamini na kuomba. Amen. Pokea sifa mfalme, pokea utukufu, pokea heshima, pokea adhama. Wewe unayeishi umetukuka jioni ya leo mahali hapa. Asante Mungu ni kwa sababu ya mpango wako. Asante ni kwa sababu ya kusudi lako jioni ya leo. Asante Mungu ni kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umenena na watu wako jioni ya leo ya kwamba Kristo wewe ni nuru, wewe ni suluhisho, wewe ni njia, wewe ni jawabu katika masuala ya mwanadamu. Na Baba ni asante ni kwa sababu ya roho ile ambayo imenyenyekea na kuitikia sauti yako. Asante Bwana ni kwa sababu Mungu wangu unafuatilia neno hili katika maisha hayo kutimiza kusudi lako, kutimiza malengo yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu maana wewe ni mwaminifu. Asante mfalme ni kwa sababu ya kila sikio ambalo limesikia. Asante Mungu ni kwa sababu ya jambo moja, ya kwamba neno lako unapolituma halikurudii bure, bali linatimiza malengo ambayo umelituma kwayo. Kwa hivyo ni asante ni kwa sababu ya yale ambayo umekusudia yatimie katika sikio ambalo limesikia jioni ya leo. Asante ni kwa sababu ya malengo yako ambayo umetaka yatimie katika moyo ambayo umenyenyekea Bwana na kuvunjika. Asante Mungu ni kwa sababu wewe ni mtakatifu. Kwa hivyo timiza mtakatifu kwa utukufu wa jina lako. Pokea utukufu, heshima, adhama. Ninatangaza baraka kwa wote ambao wamekuwa mahali hapa. Mungu wangu, nikiomba ulinzi wako juu yao. Ninaomba ya kwamba tukuka katika maisha yao na uwe suluhisho hata jioni ya leo. Sifa na utukufu zikurudie, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo tunaamini na kuomba. Amen. Na watu waseme